Kiwango cha maambukizi ya korona nchini kimefikia asilimia 26 leo, ikiwa kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa. Wizara ya Afya kadhalika imeripoti kuadimika kwa baadhi ya vifaa muhimu katika matibabu ya korona, hali ambayo imefanya matibabu au matabibu kuwa magumu katika hospitali za umma. Musa Sala anatufungulia jamvi la upeo.
Wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona linazidi kulihangaisha taifa, kiwango cha maambukizi kikipanda hadi asilimia 26 hii leo ikilinganishwa na asilimia 16 jana na siku za hivi karibuni. Katika saa 24 zilizopita, watu 902 wameripotiwa kuambukizwa korona. Katika muda huo wa saa 24, watu 18 wameripotiwa kufariki dunia na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 2135.
Mwambie historia nani?
Huku visa hivi vikiendelea kuongezeka, baadhi ya vifaa hitajika vya kupambana na virusi hivyo vimekuwa adimu zaidi, serikali ikitangaza uhaba wa gesi aina ya oksijeni nchini, wagonjwa wa korona walioko hospitalini wakihangaika kupumua. Kulingana na serikali, hitaji la oksijeni limepanda kwa kiasi kikubwa nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe sasa akiwataka wataalamu wanaotengeneza gesi hiyo kufanya hivyo kwa matumizi ya kiafya pekee na kuweka pembeni uzalishaji wa gesi hiyo kwa ajili ya matumizi ya viwanda kwa sasa.
We are now heading for demand of double what we started at 410 at 880 tons. So where the situation at the moment is such that the industry is completely stretched.
We are now supplying oxygen on a day-to-day basis, rationing what we have so that every hospital can find, and also for the industrial customers who continue to understand that we are focusing on medical cylinders and not industrial, because this is a situation that we all have to come together.
We're making all efforts to the healthcare industry. We've also sent out circulars to industries to say that we will only be filling medical cylinders in the foreseeable future.
Katika kaunti ya Kiambu, makumi ya wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 58 walipanga foleni kupokea chanjo ya korona. Ijapokuwa wengi wao wamedai kuwa chanjo hiyo itawasaidia kupambana na virusi vya korona, utumizi wa oksijeni umepanda katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti ya Kiambu ikilazimika kutumia zaidi ya tani 3 za gesi hiyo kila baada ya saa 48.
Ningeomba serikali yetu ifikirie watu yake, sababu hasa watu wamekubali kuchanjwa. Mbeleni walikuwa wanacheza cheza wakati ilisemekana watu waanze kuchanjwa madaktari, wanajeshi, polisi, au madaktari walicheza, lakini leo wameamini kweli ugonjwa iko, ile inaua, hii ni kali kushinda ile ingine.
In Tigoni, where we take our positive COVID patients, we are well almost 100 patients admitted, and the consumption of oxygen is quite high because out of that, over 90% are actually on oxygen. So every 48 hours, we are refilling the tank. It's not cheap.
Wizara ya Afya imewataka baadhi ya Wakenya walio na matenki ya gesi hiyo kurudisha kwa hospitali za serikali katika juhudi za kuokoa maisha ya wagonjwa wanaozidi kuugua korona.
If you're holding cylinders at home or in the hospital for non-COVID or non-emergency care, please return them to us. We've lost many, many cylinders in the last few months. Any cylinder you have in your hands can save somebody's life. And if it is not in use, it is actually being missed out in another hospital.
What we are talking about, fellow Kenyans, is actually air. It's the same as you are breathing right now. It is exactly the same situation. If somebody is unwell and they do not have gas, this oxygen, it is the same as you holding your nose and not breathing. That's what it means.
Musa Salah, TV47.